Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia sehemu kuu za sentensi. Sehemu kuu za sentensi, na hapa tunarejelea sentensi ya Kiswahili. Sentensi huwa na mkusanyiko wa maneno ambayo yamepangwa kwa utaratibu. Hata hivyo, ni vyema kutambua sehemu kuu za sentensi ambazo zinajumuisha kiima, kiarifa, kirai, kishazi, kundi nomino au fungu nomino, vifupisho vimewekwa pale, kundi tenzi na au fungu tenzi, vifupisho vile vile viko pale. Tuanze na sehemu ya kwanza, kiima. Kiima ni kipashio cha sentensi kinachodhihirisha muhusika katika usemaji. Ni nafasi inayokaliwa aghalabu na kikundi nomino au nomino. Pia ni mtenda katika sentensi. Mfano, wanamgambo walivamiwa na wanajeshi wa Kenya. Wanamgambo ni kiima katika sentensi hii. Kiima pia hupatikana katika sentensi zinazoanza kwa kitenzi jina. Mfano, kucheza, kuimba au kuimba kwake kunapendeza. Kwa hivyo nomino ile kuimba kwao kunapendeza, kuimba kwake, kuimba kitakuwa ndicho kiima kwa sababu ndicho kinachochukua nafasi ya nomino. Sehemu ya pili ni kiarifa. Kiarifa ni sehemu hii hutoa taarifa kuhusu kiima. Ni sehemu ya sentensi iliyo na kitenzi ama inayosimamiwa na kitenzi. Mfano, dada anakimbia. Anakimbia ni kiarifa katika sentensi hii. Anakimbia ni kiarifa. Kisha sehemu ya tatu ni kirai. Kirai ni kipashio cha kimuundo kitokeacho kama nomino, kielezi au kivumishi katika sentensi. Pia tuweza sema ni sehemu ya sentensi isiyo na muundo wa kiima na kiarifa. Kuna aina mbalimbali za virai kama vile kirai nomino, ambapo ni kirai ambapo nomino ama kiwakilishi chake ndicho hutangulia. Kirai kitenzi, pale ambapo kitenzi ndicho hutangulia. Kwa hivyo kitenzi hutangulia kwenye kirai kitenzi. Kisha tuna kirai kielezi. Kielezi katika sentensi hutangulia. Kirai kihusishi. Kihusishi hutangulia kisha nomino hufuata. Kirai kivumishi, ambapo katika sentensi kivumishi ndicho hutangulia. Sehemu nyingine ya sentensi ni kishazi. Ni sehemu yenye sentensi iliyo na muundo wa kiima na kiarifa. Huwa tuna vishazi aina mbili: kishazi huru kinachojisimamia kimaana au tegemezi, kile ambacho hakijisimamii kimaana, kinategemea kishazi huru ili kiweze kueleweka. Kwa hivyo vishazi huru tayari tumesema vinajisimamia na kuwa na maana kamili, ilhali tegemezi havijisimamii na havitoi maana kamili, hutegemea vishazi vingine. Kisha sehemu inayofuata ni sehemu ya kikundi nomino. Hii ni sehemu ya sentensi iliyo na nomino au kiwakilishi chake. Kivumishi, aghalabu huwa kuna kivumishi kisha mtenda au mtendwa. Kwa hivyo sehemu hiyo vile vile huitwa kiima. Kwa hivyo wakati mwingine unapata kwenye sehemu hiyo tuna nomino na kivumishi au kiwakilishi, kivumishi. Na sehemu hiyo inasimamia sehemu ya kiima na mara nyingi tunapata vile vile inaanza na nomino. Na mwisho tuna kifungu tenzi au kundi tenzi. Ni sehemu ya sentensi inayotoa taarifa kuhusu nomino, huwakilishwa na kitenzi au vitenzi zaidi ya moja.
Kisha vielezi na wakati mwingine hata nomino zikajitokeza kule mwisho. Kwa hivyo tumeangazia sehemu kuu kwenye sentensi ya Kiswahili. Ni vizuri kuelewa tofauti zilizopo baina ya sehemu hizi mbalimbali: virai, vishazi, kundi nomino, kundi tenzi, kiima pamoja na kiarifa. Asante sana. Iwapo bado hauja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali kwenye video pale chini pana kidude cha kusubscribe, bonyeza na nitashukuru sana, ili uone mafunzo na vipindi vinginevyo vya Kiswahili kwenye channel yangu. Asante.